Wa msimu uliopita wa Ivory Coast. He is very good player kiukweli. Yeah.
Kitendo cha ungwana ambacho kimefanywa na mashabiki na wanachama wa Simba kumpokea Kibu Denis, watu walitegemea labda wangembuu, lakini tunaona amempokea na kuweza kumsamehe, lakini pia mwalimu akiweza kumwamini na kuweza kumpa nafasi. Wewe unazungumza vipi?
Mi sio muumini wa undiscipline. Kibu amefanya utovu wa nidhamu. Taasisi kama taasisi yenyewe ndiyo inayo haki ya kufanya ambacho inakifanya. Maoni yangu ni kwamba ame misbehave and I don't believe kama Simba watamwacha hivi hivi, ame misbehave. Lakini nadhani mwalimu ametafuta kuona kitu kwa Kibu, kuna kitu gani? Lakini all in all kikweli Kibu ame misbehave kutoka pasipokuwa na sababu. Na bahati mbaya hii ni ndio asili ya wachezaji wengi wa kwetu ambao wamekosa usimamizi mzuri. Professionalism inakuwa haipo. So labda niseme congratulations kwa mashabiki wa Simba kwa kufanya fair, japo wengine walikuwa hawakubaliani, lakini tu mimi naweza kusema kwamba na wao mashabiki wa Simba basi tuwape pongezi zao kwa sababu wanaona kuna msemo unasema funika kombe mwana haramu apite. Kwa hiyo wamefunika kombe mwana haramu apite. But I believe ndani watamwadhibu.
Ndio.
I believe kwa sababu hakikuwa ni kitendo cha ungwana. Is unprofessional kabisa. Yeah.
Ndio, mkongwe, tamasha hili watu walikuwa wanasema hapo siku za nyuma kwenye hamasa kwamba kuna ulanguzi wa tiketi. Kwa namna ambavyo umefika umeshuhudia uwanja full house, kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza kusema washabiki wa Simba wakijaza uwanja mapema kabisa?
Of course, nao wanahitaji pongezi kwa sababu moja. Hawakuwa na msimu mzuri msimu uliopita. Wako kati, wanajua timu yao inajengwa. Wamesahau yale yaliyopita mengi, and always wamekuwa na professionalism kwenye kufanya kazi, kwenye kujitokeza kuwapa support wa wachezaji wao, kuipa support timu yao. Of course hiyo ni kuonesha mapenzi. Wamekwenda, nadhani wao wanakwenda katika level tofauti kabisa. Imekuwa ikijaza uwanja katika mechi za kubwa za kimataifa, Champions League. Hata kama wanafanya matokeo mabaya, season iliyopita msimu ulikuwa mbaya kwenye ligi, lakini timu ilikuwa ina watu, mashabiki walikuwepo katika Champions League wanajitokeza. So mwisho wa siku, what I believe, mashabiki wa Simba kwa timu yao they are so special. Kwa timu yao they are so special.
Kwa kile kilicho heshima.